Mbele ambapo wanafunzi, wazazi na walezi sasa wamepata afueni huku serikali ya Kenya ikiendelea kuunga mkono taasisi za elimu ya juu kupitia mikopo ya chuo kikuu almaarufu HELB baada ya kupunguzwa kwa mkopo huo kwa asilimia 15 na asilimia 40 siku chache tu baada ya kupingwa kwa mfumo mpya wa ufadhili. Mabadiliko hayo yataanza kutumika rasmi kuanzia Agosti tarehe 15 mwaka huu ili kuwawezesha wanafunzi kufanikisha ndoto zao za kielimu.
Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba alifanya kazi pamoja na serikali kurejesha furaha usoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Wanafunzi ambao wamekuwa wakilalamika kuhusu ugawaji upya wa mkopo wa vyuo vikuu sasa wameridhika na tangazo la kupunguziwa kwa asilimia 15 na 40. Hali hiyo ikithibitisha dhamira ya serikali kuhakikisha elimu ya chuo kikuu ni nafuu, inapatikana kwa wote na yenye ubora. Wanafunzi wamepongeza serikali kwa kupunguza mkopo wa vyuo vikuu na kuripoti kuwa fedha sasa zinagawanywa kwa usawa katika vyuo vikuu vya umma, jambo ambalo limesaidia kupunguza mzigo wa kifedha kwa wanafunzi kwa kuongeza riziki na msaada wa HELB. Wanafunzi walihimiza wazazi wao kufanya kazi kwa bidii na kusaidia kulipa ada kwa matunzo ili kuhakikisha maisha yao ya shule yanaweza kufadhiliwa.
Haiwezi kuwa eti upkeep sasa imewekwa juu na fee pia imekuwa reduced. Unajua gava pia ina nini, ina deal in different things. So haiwezi weka burden kwa nini, kwa upkeep sana. So naona tu amefanya poa kwa kureduce hiyo school fee na upkeep pia itakuwa tu sawa. Sasa wazazi tu watajitahidi waone venye tutapata masomo.
Kwa upande mwingine, kupunguzwa kwa ada za vyuo vikuu na serikali kumeondoa changamoto kubwa kama ada za juu na gharama za usajili. Kupunguzwa kwa ada kumewezesha pia kupunguza mzigo wa kifedha kwa familia na kusaidia kupunguza idadi ya wanafunzi wanaoacha masomo kwa sababu ya ada.
It will help with some of the issues that students are facing in terms of school fees challenges and maybe high fee enrollment, especially for the new students or the ones who enrolled after us we did. So itawasaidia in the fees and also with the capitation, they should also do something with that. And with the HELB, pia they should work on the HELB and it will do great things for our students.
Juhudi za serikali za kupunguza mkopo na kugawanya fedha kwa usawa zimefanya elimu ya juu kuwa rahisi zaidi kupata, huku msaada endelevu kutoka kwa familia ukibakia muhimu kuhakikisha wanafunzi wanafanikiwa.